Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na Juma Lokole, mtoto wa Tanasha Donna Oketch NJ, vile vile na Diamond Platnumz, kwa sababu unapomwangalia mtoto wa Tanasha Donna Oketch lazima umtaje pia na Diamond kwa sababu ndo mhusika mkuu, ndo baba wa mtoto. Unajua zile. Sasa Juma Lokole hapa amekuja kuposti video. Ni video ambayo ilikuwa ni ya tarehe 2 kipindi kile NJ anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, akitimiza miaka miwili toka amezaliwa, toka ameingia duniani. Na Juma Lokole amekuja kuchukua video na kuja kuipost kwenye page yake ya Instagram. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa, kila mtu anaongea la kwake. Watu wanapondea, watu wasio kama jipendekeza. Tanasha amesha move on, asibi yuko busy. Mnamuona sasa Tanasha azidi kupendeza na nyinyi mnaanza kujisogeza sogeza. Acheni shobo, hatuna shobo sisi, hatushobokei watu sasa hivi, unajua zile. Kila mtu anaongea la kwake kulingana na mtazamo wake. Juma Lokole lakini yeye kaposti kama kuposti na akamtaja mtoto wao kwa sababu ni mtoto wao, damu yao hii. Lakini watu ndio hivyo, makasiriko yanakuwa ni mengi sana. Hebu kwanza angalia video ambayo kaiposti Juma Lokole afu tuone maoni ya watu walikuwa wanasema nini. Kama unataka kuangalia video, hapa Juma Lokole ameposti na kusema kwamba Tom Kaka akiwa anagonga cheers peke yake. Kama Tom Kaka akiwa anagonga cheers akiwa peke yake. Unasema kwamba anampenda sana huyu mtoto, kwanza anajua kupangilia nguo zake. Kwamba anampenda sana huyu mtoto, kwanza anajua kupangilia nguo zake. Sio yeye jamani, anayejua kumpangilia nguo ni mama yake, sio mtoto. Sasa ni je anajua kupangilia nguo jamani eh? Huyu shabiki anaitwa Mondesta jamani, anasema kwamba anampenda mtoto kwa sababu anajua kupangilia nguo, lakini anasema kwamba anayempangilia nguo ni mama yake mzazi, ndio anamwambia kwamba mwanangu anachukua nguo hii, vaa hii na hii na hii, lakini sio kwamba mtoto huyo anajua kupangilia nguo. Unasema kwamba huyu mtoto ni Diamond kabisa. Kwa nini Diamond asimuoe mama yake wale kopi yao? Ila huu ni ukorofi jamani. Mondi, wewe ni mkorofi sana. Kwa nini usimuoe Tanasha mkalea mtoto vizuri? Lakini unajua kila mtu anafikiria nini brother. Unasema kwamba Latifa jamani wanafanana sana. Sema huyu ni sana. Yaani wamefanana mno. Hafu kibaya zaidi na kizuri zaidi ni wa kiume kama babake. Unasema kwa kweli maana Nila na hata si wa jamani watu na mambo. Unasema kwamba trends of single mother. Unasema kwamba ndio huyu mtoto wa Pierre sio? Unasema kwamba mbona haongei, mbona hacheki? Unasema kumbuka Baba Pepsi. Unasema kwamba NJ minding his own business, hana mambo, hana shobo. Unasema kwamba huyu mwanamke mwaminifu katoa copy na kupesti, wengine vibaka tu, yani hakuzalia mtoto umefanana naye hivi jamani. Tanasha hongera sana kwa kumzalia Mondi mtoto ambaye wanafanana sana. Unasema kwamba Tanasha anajua kuvisha mtoto vizuri na anampangilia codes. Anakuja kuonekana mtoto amependeza, anadhifu kabisa. Unasema kwamba Tanasha kushindana sana, alimwacha Diamond atafute kilele, ndio maana copy na paste. Wanawake mwache muono, watoto wafanane na baba zao. Watu wana mambo. Basi kwamba Chibu mle mle mtoto kafanana na Nasibu kabisa, Nasibu mkubwa akafanana na Nasibu mdogo, Nasibu mdogo akafanana na Nasibu mkubwa. Yaani ni kopi ya baba kabisa. Wasema kwamba Tom Kaka the real Tandale OG, mashallah, may Allah Almighty bless you and protect you from all evil's eyes. Mungu akunusuru na macho ya mashetani ya wanafiki, watu wenye roho mbaya wasiopenda mafanikio ya wenzao. Mungu akuepushe kabisa na watu wenye hila na roho zao mbaya kabisa. Wasi kwamba always neti. Wasi kwamba bora atutangazie soda yetu pendwa. Wasi kwamba mbona haongei. Wanasema kwamba hii kopi ya hatari kabisa jamani, Mondi mtupu hapa. Sema baba anatangaza Pepsi, mtoto Fanta, mambo ni moto. Nasema kwamba kopi safi kabisa, tuachieni NJ wetu sisi wa Kenya. Lakini kumbukeni wewe ni wa Mondi sio wa kwenu jamani. Itafikia tu hatua Diamond atakuja amchukue mtoto wake. Kwa hiyo mnaosema kwamba wawaachie mtoto wenu, mnaweza msifanikishe kumchukua, yani kuwa naye mkabaki naye akabaki tu kwamba sisi tuna mtoto Tanzania, kwa sababu tutakuja tumchukue muda si mrefu. Huyu anasema kwamba Tom Kaka mtoto kafanana na Diamond sana huyu. Anasema kwamba huyu mtoto ni mzuri jamani kama mamake. Anasema kwamba Diamond Platnumz copyright.
Wanasema kwamba Tanasha mjeuri jamani, Pepsi na Fanta. Wanasema kwamba Tumkaka mambo ni moto. Huyu anasema kwamba copy. Wanasema kwamba kameanza kufanana na mamake mashavu. Wanasema kwamba tunauza simu, okay. Wanasema kwamba si tumekubaliana hii familia itatangaza bidhaa za Pepsi tu jamani, au nyie mnaonaje leo wanaanza tena kutangaza mambo ya Fanta? Huyu anasema kwamba bado nipo watu na mambo. Wanasema kwamba watu wa korofi Diamond barozi wa Pepsi, mtoto kashikishwa Fanta. Wanasema kwamba kopi ya baba huyo. Wanasema kwamba mposti na Dylan jamani. Wanasema kwamba bichwa container, da mtoto na kichwa huyu. Wanasema kwamba mzuri sana. Wanasema kafanana na Diamond copyright kabisa, babake mtupu. Wanasema kwamba mbegu za Chibu ni kali mno. Wanasema kwamba huyu mtoto ni kama Diamond jamani, wanafanana hadi sio poa. Wanasema kwamba du, hii ndo kopi sasa, na huyu ndo mtoto wa Simba, hao wengine watafute tu baba zao. Jamani. Wanasema kwamba walai huyu mtoto alivyo yule dada kule aliyemzalia kaka ni aibu hata kuwasimamisha pamoja na kusema ni mtu na kaka yake. Walai huyu mtoto alivyo yule dada kule aliyemzalia kaka ni aibu hata kumsimamisha pamoja na kusema ni mtu na kaka yake. Sijui nani, sijui Hamisa, I don't know. Sasa kwamba ila Tanasha mkorofi, mkorofi sana. Nini kutoa kopi ya Simba hivi? Why asitoe hata sikio moja likawa la Lokole? Pua ya Baba Levo sijapenda kikweli. Mtoto kafanana na Nasibu kila kitu. Yaani Tanasha alijua kuwanyosha Watandale kabisa. Kila kitu kafanana na baba mtu, lakini ndio kitu kizuri sana. Ndio jue Tanasha alikuwa anampenda kiukweli kweli. Basi kwamba jamani, huyu mtoto ninampenda sana kiukweli. Pepsi yo, mambo ni moto sana. Sasa kwamba Naseeb Junior uko vizuri sana. Sema shobo wako yuko wapi? Shobo wako yuko wapi? Sasa ndio nani shobo yake yuko wapi? Huyo ni hizo ni maoni ya watu wakiendelea kutoka kwa Juma Lokole wakimsifia NJ na kusema wengine anajua kuvaa, ka NJ ni kastaarabu, ka NJ ni kama mamake, NJ ni kama babake. Kila mtu anasifia kadi anavyoona anafaa kuongea. Huyo anasema kwamba mbona haongei jamani, mbona hacheki? Huyo anasema kwamba Tanasha kushindana sana na watu, yeye alimwachia tu Mungu na Mungu akampatia zawadi ya mtoto mzuri kama NJ. Kwa hiyo watu wenye wivu wote endeleeni kuteseka tu, endeleeni kuumia. Wanasema kwamba hii ni kopi ya hatari aisee. Anasema baba anatangaza Pepsi, mtoto anatangaza Fanta. Basi familia iko vizuri sana. Wewe sijui una maoni gani? Hizo ni baadhi ya comments za watu. Dondosha comment yako hapo channel, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakupatia kila siku. Unagusa neno lililoandikwa subscribe, baadaye inatokea alama kengele, gusa mara moja pia kuwa umeturn on notification, sisi tunapokupostia na kuwa mtu wa kwanza kupata update zote.